Taki. Nikasema nimfuate bwana. Dosa, kwema ndugu yangu?
Mambo mema.
Uko vizuri?
Niko njema Ngwale.
Bana nyinyi mmewajaza mfumo na wamejaa kwenye mfumo mashabiki wa mnyama Simba.
Mimi tena?
Mashabiki wa Young Africans.
Tumewajaza mashabiki wa Simba. Umeniuliza umelipokeaje jambo kama hilo?
Naam.
Kwangu mimi nimelichukulia jambo kubwa na ni jambo la kihistoria kwa Simba Sports Club. Lakini vile vile nimelichukulia ni jambo lenye thamani kubwa sana kwa ligi yetu ya NBC.
Naam.
Ngwale, utakubaliana na mimi. Klabu yoyote yenye kumiliki basi aina kama ile ni klabu iliyoendelea. Lakini pia inahitajika kuwa kwenye ligi inayoendelea. Sisi ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwenye bara la Afrika.
Yeah, sure.
Bado tuna nafasi ya kumiliki Marco Polo.
Tuko nafasi ya juu sana.
Bado tuna nafasi ya timu kumiliki gari za Tata.
Hapana.
Hapana.
Thamani ya ligi inaonekana na vitu ambavyo unamiliki wewe.
Yes. Lakini kama siku moja Watanzania tukikubaliana kutokuongea jambo kwenye engo ya utani wa jadi, kila mtu atawasifia Simba.
Tukasema kwamba tuzungumze facts.
Yes.
Kila mtu atawasifia.
Yes.
Kwa kila ambacho anachokifanya.
Kwa kila mtu anachokifanya. Hata mwanzo wakati Simba inabadilika kwenye eneo la kiuchezaji kutoka kucheza vibaya mpaka kuja kucheza vizuri, kuna watu waliona ni mbio za sakafuni. Kuna watu waliona ni mbio za sakafuni. Leo Simba iko wapi? Leo moja ya timu ambayo wakikuamsha, ukiwaamsha usingizini ucheze nao alafu wakufunge ni Simba. Leo hii. Kwa namna improvement yake ilivyokuwa kubwa hivi sasa. Lakini Simba hawa hawa kupitia mzabuni wao Jeruti aliwaambia kwa hisani yake atawaletea basi. Basi aina Irizar kama sikosei jina lake.
Yeah, Irizar.
Hakuambia nitawaletea basi used, hakuambia nitawaletea basi jipya, aliwaambia nitawaletea basi aina ya Irizar.
Irizar.
Sasa unajiuliza, shabiki wa Simba anatoka hadharani kwenda kukataa basi used, yeye anaweza kununua basi jipya? Sasa unajiuliza, mtu wa timu pinzani anatoka hadharani anakuambia basi lenyewe bovu, basi yenyewe used, basi yenyewe liko garage. Je, yeye mwekezaji wake, bosi wake, mwenyekiti wake, kiongozi wake ana uwezo wa kulichukua kulinunua hilo basi used? Unajua mambo mengine ni ya kijinga kabisa. Yaani Ngwale, moja kitu ambacho sikupenda kukizungumzia ni hii engo ya mabasi. Sababu moja itashusha heshima yangu. Heshima yangu ni kubwa. Dunia inaniangalia na dunia inaniamini. Na dunia inataka kujua leo Dosa anakwenda kuongeza nguvu kiasi gani kwenye mpira wa miguu. Leo unanipeleka kwenye engo ya basi. Tuchukue basi bovu hivyo hivyo. Je, wewe unalo?
Kabla hujamsema mwenzio jiangalie na wewe pia.
Usijisifu una mbio. Msifu nane kukimbiza. Mimi Ngwale nikwambie, moja ya jambo ambalo timu nyingine itaweza kuwajibu Simba kwa vitendo ni kununua basi zaidi ya lile.
Bora zaidi ya lile.
Basi.
Hapo maneno yote yanakuwa
hapo yote atakuwa amemaliza. Yaani hizi kelele tunazozipiga ni sawa sawa kumpigia mbuzi gitaa. Haziwezi zikabadilisha uhalisia. Haziwezi zikarudisha maendeleo ya mwenzako alioendelea. Kuna timu hapa inatumia basi ina Marco Polo. Na kuna timu hapa tangu viongozi wake mpaka leo hawajanunua hata basi.
Ila tunakubaliana Dosa ni kwamba Irizar ni moja ya mabasi bora kwa sasa duniani.
Irizar sio basi, Irizar ni kampuni inayotengeneza mabasi. Yaani kama vile Yutong,
kama vile Yutong,
kama vile Scania, zile ni kampuni.
Licha haya ambayo yanazungumzwa sasa, ubora wa basi lenyewe vipi kwa upande wako?
Mimi wasikia watangazaji wa chombo fulani wanasema haiwezekani basi huku mbele limeandikwa Irizar, huku nyuma limeandikwa Scania. Unajiuliza hawa wako sawa?
Hakuna basi duniani likatengenezwa na kampuni moja. Hakuna hilo basi. Yaani basi gari unavyoliona kiujumla lile gari. Ngoja tuniwape somo watu wako leo. Gari unavyoliona lile gari, kila kampuni imeparticipate kwa namna yake. Kwenye wiring amefanya Suzuki, kwenye bodi amefanya Scania, kwenye sijui dashboard imefanya kampuni fulani. Ndio gari linavyotengenezwa.
Si kampuni moja inachukua kila kitu.
Hakuna. Nenda kaangalie Yutong. Huku nyuma utaambiwa imeandikwa Higer. Watu wanataka shule. Watu wanapaswa waeleweshwe Ngwale. Hivi hivi hatuwezi tukaelewa. Wewe shabiki anakwenda mbali anakuambia, "Oh basi used sisi tulitaki." Wewe
Hapo ni shabiki wa Simba mwenyewe.
hata angekuwa ni shabiki wa Man U. Lakini jambo lile limetoka kwa insani, sio kwa mikataba. Wale
Hivi vitendo ni kama vinamvunja moyo sasa mzabuni Jayrutty. Kuona mashabiki wa timu yenyewe wanazungumza vile.
kwa mtu aliyostudy, kwa mtu aliyokaa darasani, haizi akasumbuliwa na mtu ambaye hajasoma. Yaani maandiko ya Kikristo, maandiko ya Kiislamu yameweka bayana. Hawawezi wakawa sawa waliosoma na wasiosoma. Waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho hawawezi wakawa sawa Ngwale. Mtu kaenda darasani, mtu kapewa hela, kanunua basi. Wewe unakwenda kumdhihaki. Lete lako.
Anakupa tupe documents.
Lete dokumenti zako. Mambo mengine ni ya kijinga kabisa. Yaani mimi kwa sababu tu ni heshima ndio maana tunalizungumza ile jambo. Lakini kwa namna lilipofika na namna mimi nilipofika, sipasi kuzungumza mambo ya gari.
Pengine mara baada ya kuwasili Dosa, wewe kama mtu wa football ukiachana na utani wa jadi, pengine ulitegemea nini mashabiki wazungumze, hasa mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana ya mnyama Simba na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hiki kitendo ambacho kimefanyika?
Hapa ndo ninapomkumbuka marehemu hayati Magufuli. Maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Yaani leo itokee sisi Yanga tujenge uwanja wa kwanza kabla ya Simba. Kwa akili za binadamu wanapaswa kila shabiki, hata awe shabiki wa Simba, wa Coast, anapaswa kuwapongeza Yanga kwa hatua kubwa waliopikia. Vivyo hivyo Simba si wamepiga hatua kumiliki basi la Irizar sijui. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kwenda kuwapongeza.
Na si kuwazodoa kama kinachofanyika kwa sasa.
Ujinga na ni ushamba uliopitiliza. Kwenda kumzodoa mwenzako ambaye ameinvest zaidi ya bilioni 1. Ngwale. Mambo mengine yanahitaji shule haya. Hatuwezi tukaweka hadharani kila kitu. Watu wameleta basi, tuchukue basi lina milioni 500 used. La kwako liko wapi?
Milioni 500.
Tuchukue tu hivi. La kwako liko wapi? Na ndio maana mimi nikasema mtu wa kumlinda Jayrutty ni wanasimba wenyewe. Na watu wa kumharibu Jayrutty ni wanasimba wenyewe.
Wananchi.
Sababu Jayrutty anaamini hizi kelele zinazopigwa na Yanga ni utani wa jadi. Haziwezi zikamzuru, yes. Lakini anajiuliza why mpaka familia yangu.
Wenyewe ndani kwa ndani
Ndio hapo maandiko yalipokuja kusema kwanza vita mbaya inaanzia nyumbani.
na adui wa mtu
Yuko nyumbani.
hiyo ndio inaweza kumfikirisha, sio upande mwingine.
Yes. Sio upande mwingine. Lakini mimi najua Jayrutty ni mtu mwenye uweledi mkubwa. Kelele hizi amezisikia na amezichuja. Na bado naendelea kuamini. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanatumwa na watu hawa wa Simba kwenda kuharibu hii project. Mimi najua. Sababu mimi nafahamiana nao wengi wa vijana wa hizi timu. Kwa hiyo nimewastadi vizuri. Kwa hiyo mimi hawezi wakanisumbua. Akiongea yule najua yule pale katumwa na yule. Kwa hata zile kelele kelele zile, mimi najua mtu alomtuma yule.
Ametumwa yule.
Ah, najua.
Unaweza
Itifaki inazingatiwa. Ngwale. Niambie rafiki yangu.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya Jayrutty, umeona amefika muda mchache, ameahidi mambo mengi kweli kweli, lakini pia tumeona ameanza kutekeleza kwa vitendo. Tumezoea ahadi huwa ni nyingi, lakini utekelezaji huwa ni unakuwa ndivyo sivyo. Kuna nini cha kuzungumza kutokana na hiki ambacho anakifanya Jayrutty?
Jayrutty kashapata majibu kwenye hili basi. Ni namna gani amezungumzwa.
Ni namna gani amekosolewa, ni namna gani amesifiwa. Na mimi nakwambia Ngwale, moja ya sifa kubwa ya tajiri ni sifa. Jayrutty anaenda kujenga uwanja.
Ha?
Anaenda kujenga uwanja.
Licha haya ambayo yanaendelea,
Anaenda kujenga uwanja.
Licha ya mashabiki wa mnyama Simba wengine kwenda kinyume naye,
Anaenda kujenga uwanja.
Kelele haziwezi kumzuia.
Anaenda kujenga uwanja. Trust me. Matajiri ni watu wa sifa.
Ukifanya hivi anafanya hivi.
Yeye anafanya hivi.
Kuna wanaomkubali.
Anaenda kujenga uwanja.